Benita akawa anaingiza vidole zaidi, sijui anataka kugusa nini. Dereva akamwambia, madam, mkono wako unaingilia ikulu yangu, mpaka useme hapo vipi, ikulu imesemaje? Madam, tuheshimiane, ujue mimi ni mwanaume, mashetani atapanda, ndo unataka nione anavyopanda. Ujue umenigusa, mimi ndio I like. Madam, mkono wako ujue umegusa kichwa, niite Sonita au unataka nikitikise iko kichwa? Movie inaanza. Mrembo anazawadiwa gari na mpenzi wake tajiri ambaye anaitwa Chifu. Mrembo aamini, anamfuata Chifu na kumkumbatia. Chifu anamwambia fungua gari ujionee mwenyewe, ndani gari limejaa maputo tu. Benita anafungua mlango mmoja na kwenda kufungua mlango mwingine, kisha anamkumbatia Chifu na kumwambia asante kwa surprise. Chifu akamwambia tuingie ndani ukajionee nyumba yako mpya pia ilivyokuwa nzuri. Benita anaingia ndani, anashangaa jinsi nyumba ilivyokuwa nzuri na kila kitu. Mrembo akapandisha ngazi juu kuangalia juu jinsi kulivyokuwa kuzuri pia. Chifu anafurahi kuna Benita anafurahia nyumba yake. Benita akashuka chini na kwenda kuangalia jikoni. Alipoangalia nyuma yake swimming pool, akashangaa na kurukaruka. Benita akamshukuru sana Chifu. Chifu akamwambia, lakini kuna kitu kimoja nataka kutoka kwako. Nini iko? Nataka uwe mtulivu na mwaminifu. Ah, Chifu, mbona jambo dogo sana hilo. Ukiwa mwaminifu nitakupa zaidi. Chifu, jina langu ni Mwaminifu. Mimi nabadili jina kutoka Benita mpaka Faithful. Chifu, nitakuwa mwaminifu kwako 100%. Alipokaa Benita, Chifu akamwambia simama nikwambie kitu. Najua huwezi kuendesha gari. Kwa hiyo nimekuandalia a professional driver mwenye daraja la juu kwa ajili yako. Chifu akamwita Stanley, akamwita tena Stanley, hebu njoo hapa ukutane na kipenzi changu. Stanley akawa anakuja. Benita alipomwona akapagawa kwa uzuri wa dereva. Kwanza ni mrefu, handsome, anatembea kigentleman. Benita akabaki mdomo wazi, akawa anamwangalia kuanzia kwenye viatu, akamwangalia kwenye kijiji, akawa anapanda juu kwenye mikono taratibu, akawa anamwangalia kuelekea usoni, ndevu kama Fally Ipupa au Farigola. Dereva akamsalimia, hello madam, akamwambia jina langu naitwa Stanley, ni dereva wako professional. Kisha akatabasamu. Benita kumbe kasharoa kwa dereva, akawa anang'ata vidole wakati chifu akiwa anaongea na simu. Chifu akamwambia Stanley, huyu ni madamu wako mpya anaitwa Benita, huyu ndio mboni ya jicho langu. Benita, huyu ndio dereva wako, unamhitaje vile? Shangfa. Akamwambia dereva, samahani, kuna sehemu naenda kwa sasa, naweza nikakupeleka? No, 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 nitaenda mwenyewe. Kipenzi, naomba furahia maisha, ishi utakavyo. Benita akamsogelea chifu na kumpiga busu la mbali. Mwah. Wakati huo dereva anawaangalia tu. Samahani, naomba begi langu. Dereva akamwaga kwa kichwa, kisha chifu akaondoka. Baada ya chifu kuondoka, Benita akawa anamwangalia dereva na kujisemea, jamani Benita, Mungu kweli anajua kuumba, na alivyokuwa mrefu ndio vitu vyangu kabisa hivi. Mara akashtuka kwenye mawazo, akamwambia dereva, kwa nini unasimama kama sanamu? Akamwambia, samahani madam, ningependa kujua nini nikusaidie. Akamwambia, kama utanitukana nitakubadilisha sasa hivi. Madam, sijajua kosa langu ni nini. Akamwambia, hebu sogea. Nini? Nimekwambia sogea. Nisogee wapi madam? Akamwambia sogea pale. Dereva ikabidi afuate maagizo ya bosi wake na kusogea mpaka alipoelekezwa. Kisha Benita akamsogelea nyuma yake na kufanya kitendo kama ikiingia mama yangu itakuwa baraha. Benita akawa anamkagua dereva kwa kumtamani. Dereva akamuuliza kuna tatizo? Nyamaza huko. Benita akaendelea kumwangalia akajisemea, akinishika kalio huyu sijui itakuwaje. Kisha akarudi alipokuwepo na kujifanya kumkazia macho. Akamwangalia kisha akamwambia, hiyo miwani yako ya jua inanichefua, hebu ivue, ivue haraka kabla sijakupiga kofi. Dereva ikabidi aivue na kumwambia samahani madam, samahani sana. Benita akawa anamcheki tena na kurudi nyuma kidogo na kugeuka na kumwangalia kwa uzuri. Kisha akamuuliza ulikuwa wapi nilipokuwa naingia? Nilikuwa kwenye chumba cha wageni. Kwa hiyo ukashindwa kutoka nje kuja kusalimia, si ndio? Hapana, chifu alinielekeza nikae ndani mpaka ataponiita. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Okay, vizuri kwa kufata maelekezo, unaweza kuendelea na kazi. Wakati anaondoka akajisemea, jamani wewe, na kung'ata kidole kwamba anataka mshedede. Baadaye wapo kwenye gari, Benita anamwambia paki hapo dereva. Dereva akamwambia mbona unanielekeza jinsi ya kuendesha, mara hivi mara vile, mara paki hapa mara paki pale, ujue sikuelewi. Waliposhuka kwenye gari, Benita akamwambia kwanza unaendesha kama mvuta bangi. Naendesha kama mvuta bangi? Ndio, unaendesha kama mvuta bangi. Wewe unafikiri unaendesha vizuri? Usijaribu tena kunitukana kwa maswali. Unajua nini? Unaweza kwenda, chukua funguo, njoo unifundishe jinsi ya kuendesha. Ah, unataka kunipa funguo? Kwa hiyo hujui kazi yako ni nini? Wewe ni maskini ndio maana unaendesha gari. Kichwani kwako hamna kitu. Unafikiri mimi siwezi kuendesha gari? Nikuulize, je, kwenye familia yenu kuna mtu yoyote mwenye gari kama hili? Nijibu. Dereva akamwambia ujue mimi sio mfanyakazi wako, kwa hiyo usinichukulie poa. Nipo hapa kwa ajili ya chifu tu na sio wewe. Nimekwambia wewe ni mvuta bangi, hebu nisubiri hapa. Dereva akaona hizi ni dharau, akampigia bosi wake, hello chifu. Chifu, hii sio tena kazi, sitoweza kufanya kazi na huyu msichana. Stanley, nimekutambulisha tu, kwani kuna tatizo gani? Siwezi kufanya naye kazi, hana heshima kwangu. Ungemsikia jinsi anavyoongea na mimi, ananitukana sana. Chifu akamwambia Stanley, unajua kazi yako, inabidi uweze kumwelewa tu huyo msichana. Chifu, nimefanya kazi na wewe sana, lakini huyu msichana ni pasua kichwa. Wakati wanazungumza na chifu, Benita akachukua simu na kumwambia chifu, huyu yote anaongea anakuongopea. Mzee akawa anashangaa jinsi wanavyogombana. Dereva akamwambia nipe simu yako.
Yangu na kuonya. Unamwonya nani? We ni dereva tukajamba nani? Chifu akaja akawaka. Mmeniangusha sana, mmekuwa kama watoto wadogo. Huyu ndio mkorofi. Nyamaza, anampatia simu yake. Chifu akashangaa, kumbe aliweka kwenye sidiria na kumpatia simu yake. Yaani nyie wapuuzi, mmefanya niache mkutano kwa upuuzi wenu. Dereva akamwambia chifu, siwezi kuendelea kufanya kazi na huyu dada, naomba mtafutie dereva mwingine, sitaki kusikia hiyo kauli hata kidogo. Nyie wote wawili mnatakiwa muishi pamoja, haijalishi kuna nini. Akamwambia narudi kwenye mkutano na sitaki kusikia tatizo lolote. Chifu akaondoka zake, akawacha wakitazamana. Benita akamsonya dereva na kuanza kumnyari. Dereva naye akamwangalia tu Benita. Usiku Benita akawa haelewi, akachukua simu na kumpigia dereva. Uko wapi? Hebu njoo mara moja, nataka kutoka out. Dereva akamwambia madam, muda umeenda. Hivi una uchizi au? Nimekwambia njoo, nataka kutoka. Basi sawa, naomba nisubiri kidogo. Ah, nikusubiri tena, kuna nini? Uko wapi? Ulitakiwa uwe chumba cha wageni. Hapana madam, nipo kwangu. Benita akashangaa, sikuelewi. Hebu njoo ufanye kazi yako. Dereva akamwambia leo ni siku yangu ya kupumzika, hivyo sitoweza kuja. Nimekwambia beba vitu vyako uje haraka. Simu ikakatwa. Asubuhi mzee akawaka. Kwa nini Stanley unamkatia simu mpenzi wangu? Sikumkatia chifu, ilikuwa usiku, hatukupangiana muda Stanley. Muda wote ukihitajika unatakiwa uwe kazini. Samahani chifu, sikujua kama nitakukwaza. Ulikuwa muda wangu wa mapumziko. Kwa hiyo mimi naongea na wewe unaongea, unanijibu kama nani? Samahani bosi, unaweza ukaendelea. Sasa nataka uende nyumbani kwako ukachukue vitu vyako na uhamie hapa, na unatakiwa kumsikiliza kwa kila kitu kama mimi sipo hapa. Dereva akamwambia nimekuelewa na kuahidi sitokuangusha. Safi sana. Penzi changu Benita, sitaki uwe na stress. Niambie chochote nitakufanyia. Umenielewa? Asante daddy, na kumchumu. Mbona unaniangalia tu? Madam, ngoja niende nje. Hebu njoo hapa. Umesikia alichosema? Unatakiwa unisikilize chochote ninachosema. Sijasema chochote, wewe unaondoka zako. Nilikuwa naenda, sikiliza, naenda kwenye gari, washa AC na kuja, nataka tutoke. Akamwambia rudi na useme nilichokwambia. Ma, naenda nje na kufanya ulichoniagiza. Safi sana. Akiashika maziwa yake na kumwambia unaweza kwenda sasa. Mwamba akaondoka zake, huku nyuma Zuchu akawa anacheka tu kwa vituko alivyomletea Stanley. Baada ya masaa mawili kupita, dereva akaja na kumwambia Madam Benita, uliniambia jana kuna sehemu unataka kwenda na ndio maana nipo hapa, nimekuja. Nipo tayari utapokuwa tayari. Akamuuliza umenihitaje? Akamwambia Madam Benita. Umenihitaje? Benita. Hilo ndio tatizo, kwa sababu leo mimi ni Sonita. Kwa hiyo niite Sonita. Hebu rudia tena. Samahani Benita, siwezi kutamka jina hilo. Kwa hiyo umeondoa madam. Hivi umechanganyikiwa? Nimekuambia niite Sonita kwa sasa. Sijachanganyikiwa. Chifu kanitambulisha kwako wewe kama Benita. Kwa hiyo mimi ndio chizi. Sijasema hivyo. Sasa ngoja nikuonyeshe uchizi. Niite Sonita. Jina lako ni Benita. Nimekwambia niite Sonita. Ni uchizi gani unataka kufanya? Benita akapeleka mkono mpaka mbele ya kijiji cha Stanley na kumwambia niite Sonita. Kitu gani unafanya wewe? Haya nifuate. Akamvuta. Nasema nifuate. Kwani unataka nini wewe? Niite Sonita. Madam, angalia mkono wako unapoelekea. Uondoki. Jina langu sio Benita, niite Sonita. Sijachanganyikiwa madam, wewe ni Benita. Nimekwambia leo naonekana kama Sonita. Haya niite Sonita. Benita akawa anaingiza vidole zaidi, sijui anataka kugusa nini. Dereva akamwambia madam, mkono wako unaingilia ikulu yangu mpaka useme hapo vipi, ikulu imesemaje? Madam, tuheshimiane, ujue mimi ni mwanaume, mashetani atapanda, ndo nataka nione anavyopanda. Ujue umenigusa, mimi ndio I like, ndo nataka nione mashetani anavyopanda. Ujue umegusa, nimegusa nini? Madam, unavyonigusagusa nitakuvunjia heshima. Niite Sonita. Madam, ni ubakaji huo. Niite Sonita. Benita, ujue huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Hivi umechanganyikiwa? Sijachanganyikiwa, nimekwambia niite Sonita. Madam, mkono wako ujue umegusa kichwa. Niite Sonita. Au nataka nikitikise iko kichwa? Narudia tena, kichwa kinakasirika. Nyamaza huko, nimekwambia sema Sonita. Kiukweli sikujua mkono ulifika wapi. Baadaye, baada ya Benita kuangalia chakula kwenye friji na kuta hakuna chochote, ikabidi ampigie Stanley ili amletee chakula. Stanley akawa anamlaumu, kwa nini hukuniambia mapema? Kipindi nimetoka ndio unaniambia sasa. Benita akamwambia shh, kwa hiyo unanibwekea? Kwa nini unabweka kama mbwa? Ninabweka? Ndiyo, unasikika kama mbwa la kipapi, katoto cha mbwa hivi. Hivi una matatizo gani? Chifu amesema unatakiwa unisikilize na unipe chochote ninachotaka, na sasa nahitaji chakula, nenda kaniletee. Ndiyo. Sasa kwa nini usinifute kazi? Nini unanifanya nikose amani? Mimi sio mtumwa na sijawahi kuwa mtumwa, hilo sio jukumu langu. Mimi na wewe kwenye hii nyumba, no retreat no surrender, okay? Hebu usinikodolee macho, kanichukulie chakula. Au unataka nimpigie chifu? Aya, ngoja nimpigie. Ikabidi Stanley akubali tu kwenda kumchukulia chakula. Usiku Stanley anamwambia madam, mbona umeniita chumbani kwako na unajua kazi yangu ni ipi? Kwa hiyo professional yako ni ya kuendesha gari kama mvuta bangi, umesababisha mwili wangu wote unaniuma. Samahani kama nimekuumiza, ila nimeendesha gari vizuri tu. Mbona unakuwa mbinafsi? Unajuaje kama nimeumia au la? Umenirusharusha mgongo unaniuma, mwili wote una maumivu, na kwa sababu hiyo unatakiwa unifanyie massage. Samahani, mimi sijasomea hayo, ni professional kwenye udereva. Stanley, utanifanyia massage kwa sababu mwili wangu wote unaniuma. Hakuna chochote utachokifanya zaidi ya kunichua mwili. Ikabidi Stanley akubali kumfanyia massage ili kibarua kisiote Nyasi. Benita akamwambia shuka chini. Chini wapi? Stanley, huku chini karibu na makalio. Ndiyo. Jamani madam, siwezi, naona kama napanda mlima Kilimanjaro. Stanley, umesemaje? Jamani Mungu nisaidie. Atakusaidia tu Stanley. Umesema nishuke wapi? Stanley, shuka chini. Madam, mbona kiuno kina joto? Shuka zaidi. Wapi madam? Stanley, hebu acha mabega yangu. Shuka chini huko kwenye joto. Dereva akawa anapeleka mikono huku akawa anaogopa asije kushika vitu visivyoshikwa bila ruhusa. Stanley alipokuwa anapeleka mkono chini ya kiuno, kumbe Benita alikuwa anasikia raha. Akawa anamsisitiza, shuka chini, achana mabega na mgongo, mbona unakuwa kama mgeni na mwili wa mwanamke? Kiuno chako cha moto madam. Madam anacheka kimya kimya. Stanley, umesemaje? Kiuno chako cha moto madam. Stanley, hebu acha mabega yangu, peleka mkono huko kwenye joto na katikati ya milima. Stanley, nimekwambia acha mabega, ujue unanitoa kwenye mudi. Samahani madam. Stanley, mbona kama unalia? Hapana madam, jasho linanitoka. Stanley akapeleka mkono taratibu katikati ya milima. Benita akapiga kelele. Asubuhi Benita anazuga na kifua na kumwambia hebu nishike kwenye koo. Benita akawa anasikia raha jinsi anavyoshikwa shingoni na dereva wake Stanley. Baada ya muda kidogo Benita akakohoa tena huku akimgeuzia makalio Stanley. Baadaye wakiwa kwenye matembezi, Benita akamsimamisha mama muuza karanga na kumuuliza shilingi ngapi zote hizi? 50,000. Na hivyo vipimo je vinaendaje? Muuza karanga akamwambia hiki 300, hiki 1000 na hiki ni 500. Benita akamuuliza vyote hivyo ni shilingi ngapi? Hivi vyote kwa pamoja ni 50,000. Kwa hiyo unaendesha maisha kwa kuuza karanga? Mwanangu, maisha anayepanga ni Mungu. Kupitia hii biashara inatufanya tuishi. Kwa hiyo biashara hii ndio inalipa kodi. Ndiyo mwanangu. Benita akaingiwa na huruma, akamwambia nisubiri hapa na kuja. Benita akaenda mpaka kwenye gari lake, akachukua kibunda cha pesa na kurudi mpaka kwa mama anayeuza karanga na kumwambia natumai hiki kiasi cha pesa kitakusaidia kutatua baadhi ya matatizo yako. Mama akapokea na kumpigia magoti. Mungu akubariki sana. Benita akamwambia usijali sana mama yangu, unaweza nyanyuka tu. Mama akamwambia Mungu akubariki, chochote utakachokiomba Mungu akutimizie. Wakakumbatiana na mama, kisha akamsaidia kumtwisha mzigo wake wa karanga. Wakati huo dereva wake Stanley akawa anamwangalia tu Benita, jinsi Benita alivyokuwa mwema kwa mama maskini, na kuamua kutabasamu kwa kitendo alichofanya Benita. Benita akawa na huruma, akatokwa paka machozi, sijui anawaza maisha yake aliyokuwa nayo kijijini au nini. Akarudi kwenye gari, wakaingia ndani na kuondoka zao. Walipofika nyumbani na kushuka kwenye gari, Stanley akamwambia Benita, kujua kama una roho ya namna hile. Kesho yake chifu akaja na kumwambia Benita, nimekuja kujulisha kuwa kesho nitasafiri kwenda Saudi Arabia, hivyo kama kuna kitu chochote unataka nikuletee, hebu njoo hapa uniambie nikuletee nini. Benita akamsogelea chifu na kumwomba vitu anavyotaka aletewe pindi chifu atakaporudi kutoka Saudi Arabia. Kesho yake Benita akiwa kwenye gari akamsifia Stanley kuwa ananukia vizuri, hivyo anaomba amsaidie kuchagua perfume nzuri zitakazomfanya na yeye anukie vizuri. Wakiwa kwenye duka la perfume, Benita akawa anafurahia kumwona Stanley anavyomchagulia kama vile mwanaume wake, hivyo akawa anamwangalia huku akitabasamu, lakini pia asimstukie kuwa anafurahia uwepo wake pale dukani. Benita akawa analoa tu, kila akimtazama Stanley anatamani kama ndiyo angekuwa mume wake, maana jinsi anavyomfanyia shopping ya perfume yeye ni matabasamu. Walipofika nyumbani, wakati dereva anaweka perfume mezani, Benita akamfuata na kumpiga kiss. Stanley akabaki ameduaa. Benita akamsogelea tena na kumpiga denda la mchomoko. Stanley akaona sio kweli, akamwambia hebu acha, unafanya nini? Unawezaje ukaja tu na kunikisi? Mimi sio mtu rahisi kihivyo, unafanya makosa. Umelipenda nini? Umelipenda kisi langu? Sikiliza Benita, mimi ni dereva wako, sio mpenzi wako. Unatakiwa uwe na heshima. Unachofanya ni ukatili wa kijinsia. Najua umependa utamu wa lipsi zangu. Kumbuka ni mwanamke wa ndio, lakini hajawahi kula kitumbua changu. Stanley akashangaa. Ndiyo, hajawahi kunigusa, ila ameniambia anataka kubadilisha maisha yangu, anataka nionekane mrembo, ni hivyo tu. Kwa hiyo unataka kunifanya mjinga kwamba mzee hajakugusa? Najua unachotaka na mimi siwezi kufanya hivyo. Uwezi nini? Yaani huwezi kuninyandua, si ndio? Madam, mimi na wewe hatujawahi kupendana. Nina watu ninawapenda na kuwajali. Kama unaweza kufanya kwao, unashindwaje kufanya kwangu? Na wajali na kuwapenda, ila mimi sijawahi kufanya hiyo michezo. Mimi ni Benita. Kamsogelea kumaanisha anataka. Stanley anaogopa, hajui cha kufanya, ikabidi akimbie tu. Alipoondoka dereva, Benita akasema, kweli Mungu kakuumba Stanley, lazima nikupate na nikikupata nitakumaliza kabisa. Benita akawa kaloa sana, hajiwezi, ikabidi aende bafuni akajisafishe. Baada ya siku kadhaa, mzee akarudi safarini. Stanley ikabidi amwambie chifu mambo anayofanyiwa na Benita. Chifu akamwambia, najua kutegemea mimi kuja hapa, ila Stanley kanipigia simu na mambo aliyoniambia umenitia mawazo sana. Benita akamwangalia Stanley, ameniambia unamnyanyasa sana, unamfanya kama mtumwa, pia umemwambia akupikie, aoshe vyombo na akufanyie usafi. Benita akashukuru, kumbe hajamwambia masuala utamu, ni makosa yake, anaacha vyakula vinaisha ndani, lazima Nimtumie, lakini unajua kwa professional yake hataki kufanya kazi za namna hiyo. Kisha akamwambia Stanley, naomba usimlaumu, huyu ni mwanamke, tena mwanamke wa tajiri, ni lazima adeke. Nitatafuta njia ya kusolve hayo matatizo, lakini chochote atachotaka fanya, kwa sababu ufanyi kwa ajili yake, unafanya kwa ajili yangu. Nasisitiza kila kitu anachotaka fanya kama vile unafanya kwa ajili yangu. Na wewe Benita, ndiyo baby, unapoongea na mwanaume unatakiwa uwe na kauli laini. Najua unajua nakupenda, ila usizidishe ukali. Unatakiwa mpole kama unataka kitu kwa mtu, lakini siwezi kukulaumu kwa sababu wewe ni mwanamke wa tajiri, ndio maana unakuwa kama hivi. Najua zamani haukuwa hivi, ila sasa ni mwanamke wa tajiri. Stanley, huyu mwanamke ni mboni ya jicho langu, hivyo chochote atachokwambia ufanye na kuomba. Stanley, naomba umfanyie tena kweli kweli, haijalishi ni kitu gani. Nafikiri nimeeleweka na hakutakuwa na matatizo. Mzee aliponyanyuka akamwambia, nitakuja baadaye usiku, si utapenda eh? Benita akaitika kishingo upande, najua unataka kujua utamu wangu, na kumwambia Stanley, msikilize atakacho Benita na kila kitu anachotaka fanya kwa niaba yangu. Benita akafurahi na kumwambia nifuate chumbani. Akamwambia nataka unisugue mgongoni na hii lotion. Akamwambia nini madamu? Hapana, naomba unisamee hiyo kazi, mimi siwezi kufanya. Benita akamwambia nimekuambia nisugue na hiyo lotion mgongoni. Madam, siwezi kufanya. Uwezi kufanya nini? Hebu nisugue huko. Una matatizo gani au unataka nikasirike? Akamwambia hebu lete mikono yako, na kumiminia lotion na kugeuka huku akitabasamu. Madam, unataka nini nifanye? Nimekuambia nisugue mgongoni. Ikabidi Stanley afikiche losheni ili ampake. Benita akawa anatabasamu, anakwenda kusuguliwa mgongoni, akawa anatoa tabasamu raraa, huku Stanley akiendelea kufikicha losheni ili ampake vizuri mgongoni. Wakati anamwangalia, Benita akadondosha taulo ili apake kwenye mlima Kilimanjaro. Akawa anatabasamu, Stanley akaduaa, akawa anaogopa kushusha macho chini kwenye mlima Kilimanjaro. Benita akaona kimya, akamwambia anzia kunipaka hapa, huku anageuka. Kumbe Stanley alikimbia kitambo, anaogopa mambo ya wakubwa yasije akatokea. Akawaka, Stanley, jamani huyu kijana ni mpumbavu. Benita akaendelea kumwita kwa sauti, Stanley. Kumbe Stanley yupo chumbani, akawa anaomba, Mungu Baba, Mungu wa mbinguni, hii dunia ulionileta, mbona unanipa majaribu? Nimepiga magoti unisaidie. Mungu, unajua najaribu kujizuia, lakini wewe mwanamke ni shetani. Kama Mungu ulioniumba, unajua kabisa huyu ni shetani, lakini chifu anajua ni mtu mwema, na unajua kabisa sio mwema, anajaribu kunishawishi nimpelekee moto na kuomba unitoe kwenye majaribu, maana mwili wake wote nishauona na ndiyo unanipa tabu. Mungu, chochote kitachotokea kwake najua utanilaumu na kunihukumu, na hilo mimi Mungu sitaki litokee. Hebu niepushe na haya majaribu. Naipenda hii kazi, lakini mitego imenizidia. Mwamba akawa anamwomba Mungu asije akatenda dhambi ya kumla Benita, tena mwanamke wa bosi wake. Je, ungekuwa wewe ungeweza? Na kuuliza tena, ungeweza?